Huyu mzee amelaniwa sana na sitaki kumuona mbele ya macho yangu. Rita, nakuomba unisamehe. Unajua hichi kipindi najikuta napitia mambo mengi sana magumu. Nakuomba unisamehe nipate hata mtu at least ambaye anaweza kuwa upande wangu. Hakuna mtu mwingine zaidi yako wewe. Nakuomba unisamehe.
Yupo?
Tuendelee tu na maongezi yetu mama. Edi,
Naam.
kweli unanipenda?
Nakupenda sana Alice. Sana.
Basi mimi nimekubali kuolewa na wewe.
Dani! Mtoto wa Neema. Dani! Mtoto wa Neema.
Dani vipi?
Fresh.
Vipi maombi yaliendeleaje? Naona sasa hivi utakuwa umefunguliwa mzee. Umekuwa mpya.
Fungulia kitu gani sasa? Kwani mimi nilikuwa nimefungwa mzee? Unajua wakina mama huwa wanapenda sana kuamini sana mambo ya wachingaji wao, kila wanachoambiwa.
Kwani imekuwaje?
Ni ujinga ujinga tu, upuzi upuzi usiokuwa na maana yoyote yani.
Dani! Mtoto wa Neema. Dani! Mtoto wa Neema. Dani! Mtoto wa Neema.
Oe. Nini?
Bosi, kichwa kinagonga kichizi yani.
Vipi sasa ghafla umepatwa na nini? We Dani. Dani.
Bosi, kichwa kinauma mwanangu.
Mimi nadhani tuendelee kumwombea Daniel.
Kwa kweli mchungaji, hili swala mimi linaniumiza sana. Yaani naumia kama mama.
Weidi, kwani unaiba? Eh?
Unajua katoto kana bahati sana. Kama sio wewe Joyce kusema unamfahamu, hii mikono mimi ningeichoma moto.
Jamani, yaani mtoto mamake ni anamlea vibaya, sijapata kuona.
Hivi kwao ni wapi?
Anakaa huku chini huku. Wazazi wake nawafahamu. Ila yeye mamake hana akili hata kidogo.
We mtoto, nakuuliza tena. Nani amekufundisha kuiba? Au tukuchome moto?
Dani! Mtoto wa Neema. Nimekuita hapa uache kiburi kwa mjukuu wangu Suzani. Kila anachokitaka Suzani Umtimizie. Unanielewa? Nakwambiaje? Mjukuu wangu Sikuzani, umpe chochote anachotaka. Hata wewe ukose kula. Ale mjukuu wangu Sikuzani, hata mama yako akiugua anakutibu. Mjali Sikuzani, unanielewa? Toka! Toka!
Mke wangu, yaani natamani hata ningekutana na Alice na John nieleze jinsi gani ambavyo unavyoniumiza. Yaani na uhakika kabisa kwamba wenyewe wangeweza kukueleza kwenye hili, kwa sababu sina mtu ambaye anaweza kunitetea.
Kwa nini Alice na John ndo wakutetee?
Kwa sababu nilivyokutana nao usiku walikuwa ni watu ambao wana shauku ya kutaka kujua kuhusiana na ndoa yetu. Kwa naona kabisa ni watu ambao wanaweza kutuunganisha. Mke wangu. Mke wangu Rita, nakuomba unisamehe. Nisamehe mke wangu, ila nikuahidi kitu. Kama utanipa nafasi na ukiweza kunisamehe, nakuahidi mke wangu, sitoweza kurudia tena.
Hata kama akitokea kuja kunisamehe, yaani akitokea kunisamehe, sitoweza kuja kumkosea tena kwenye haya maisha.
Na kwenye hili natamani John na Alice wawe mashahidi. Yes, kwa sababu hata nilipokutana nao niliwaeleza jinsi gani ambavyo ninavyokupenda. Nilitamani ungekuwepo pale usikie maneno ambayo nilikuwa nayaongea. Mke wangu, mimi nakupenda sana.
Wewe mtoto, nakuuliza tena. Nani amekufundisha uje uibe pesa zangu? Au tukuchome na moto ya mikono? Nikwambie kitu kimoja. Huyu mtoto anatakiwa atandikwe barabara. Umeelewa? Na ikiwezekana tuchukue kamba tumning'inize juu. Hata lisali moja.
Ah, jamani.
Hawezi kuniibia mimi.
Jamani msifanye hivi.
Imani.
Hebu samani.
Arudi jamani.
Pia samahani.
Hapana, hapana. Ni lazima nimwadabishe.
Jamani, kuna nini usi mjukuu wangu eh? Njoo bibi, njoo, njoo, njoo. Nini nini?
Mama.
Bi Neema, shikamoo.
Marahaba. Nyama zaidi nini? Basi bibi. Kuna nini?
Nisamehe mke wangu. Nisamehe kwa kukudanganya, kwa sababu sikutaka ulisikie jina la Doreen kwenye masikio yako. Lakini ukitaka unaweza kumuuliza Alice na John. Yes, kwa sababu walisikia jinsi gani ambavyo nilivyokuwa nikiongea na Doreen.
Huyu Doreen huyu sio mwanamke. Wewe ni shetani. Wewe ndio umenifanya mpaka mimi ndoa yangu inayumba.
Huyu mjukuu wako kaingia kwenye genge la huyu kaka. Alikuwa anaiba pesa.
Basi nyamaza basi.
Mama sikia, mama sikia. Kuwa makini na huyo mtoto.
Nyamaza, nyamaza, mimi nipo, akupigi. Nyamaza, akupigi. Haya basi nyamaza. Jamani.
Mama nakwambia tena kuwa makini na huyu mjukuu wako. La sivyo atakuja kuchomwa moto.
Naomba radhi. Tuondoke.
Yaani mama, isingekuwa mimi ambaye namfahamu, sijui mpaka saizi ya watu wangemfanya nini.
Jamani, mimi nasema asante.
Nawashukuru, naombeni radhi. Naomba niondoke naye, ni mjukuu wangu huyu.
Mama, mfundishe mtoto.
Sawa sawa sawa.
La sivyo atafundishwa na dunia.
Sawa. Sawa, mimi naombeni jamani, naomba niondoke naye. Ni mjukuu wangu huyu. Mjukuu wangu. Pole babu eh. Mwanangu asante.
Haya mama, usijali.
Asante babu, pole. Pole bibi, babu, pole. Pole.
Pata mbona watumaga watoto.
Nisamehe mke wangu. Nisamehe sana Rita. Natamani turudishe upendo wetu ambao tulikuwa nao zamani. Tulikuwa tukisali pamoja. Kila kitu tunafanya pamoja. Nisamehe mke wangu. Nakupenda mke wangu.
Alice, nimefurahi sana siku ya leo. Sijaamini kama umenikubalia ombi langu Alice.
Samahani Edi.
Bila samahani mpenzi wangu.
Jibu lako bado.
Bado kivipi wakati umenipa pale pale mbele ya mama?
Edi, mambo ya mama achana nayo. Sasa hivi tuko wawili hapa. Pale niliongea tu kwa ajili ya John, wala sikumaanisha.
John.
Ndiyo, nilivyotoka pale nje alikuwa bado anasikiliza. Kwa hiyo nilijibu vile ili aache kunifuatilia.
Kwa hiyo umenijibu tu ili mradi tu kumuumiza John.
Ndiyo.
Hii ni mara pili sasa nakusikia kwamba unaumwa kichwa. Unakuwa unalala na unashtuka kwa kelele kubwa sana. Na ukishashtuka tu umepona.
Hivi bosi, wewe unahisi itakuwa ni nini?
Yaani hilo swali nikuulize wewe.
Alafu unajua nimemwona simba mshikaji wangu.
Yaani mara ya kwanza ilikuwa hivyo hivyo. Yaani hivyo hivyo unavyoniambia. Mwambie mamako akuombee lakini.
Boazi, hebu acha bwana hizo habari za kina mama bwana. Sio kila kitu kuombewa ombewa mshikaji wangu. Hebu achana na hizo habari bwana. Huyu mama tena mshikaji wangu, je, mama ni msumbufu sana mshikaji wangu.
Yaani wewe mamako anakupigia simu unasema msumbufu.
Wazi, hana cha kusema hapa. Zaidi zaidi anachotaka kuniambia hapa ni kuniambia tu oh, nimefika salama. Sasa hapa Mbagala hapa tu mshikaji wangu. Mbagala si hapa, hata kwa miguu naenda. Lazima nitaarifu mimi.
Hebu pokea bwana simu.
Ah.
Wewe pokea umsikilize kwanza. Pokea simu.
Anazingua bwana, hana cha kuongea Boazi.
Dani, pokea simu.
Ah.
Lakini kwa vitendo vyote Alice tulionyesha pale nje, tayari ashajua ni mpenzi wangu.
Lakini alikuwa bado hajajua kama nimekubali kuolewa na wewe.
Alice, sikiliza. Hutoniona tena hapa kwenu. Unanizungusha kama mtu mdogo. Na hilo jibu silihitaji tena.
Edi. Edwin.
Halo mama. Eh, mama. Ah, sawa. Sawa mama. Sawa mama, kama umefika. Eh, vipi? Umemchukua Idi? Eh. Sasa mama, kama umemchukua Idi vipi kuhusu mambo ya shule? Au utakuwa unampeleka? Ah, sawa, kama upo naye basi sawa. Haina shida mama. Haya. Mama, mimi nilijua tu. Yaani aje nyumbani, aje kumchukua Idi. Ah, hiyo itakuwa ngumu. Yaani unajua kila akinipigia simu nikiongea naye, ni lazima amuulizie mjukuu wake Idi. Lazima mshikaji wangu. Ah, kama vipi ni bora. Basi bora kae naye tu mwenyewe. Kwani kitu gani bwana?
Yaani kama mama akamchukua Idi, Yaani hiyo safi sana.
Safi sana nini sasa?
Hey, yaani ni kwamba mtoto abadilishe mazingira. Abadilishe tu mazingira, toke pale hivyo. Toke pale hapafai, abadilishe mazingira.
Basi fresh. Safi sana. Hii nzuri. Hii nzuri mwanangu.
Karibu tena Dar es Salaam mzee wangu.
Asante sana kijana wangu. Nimerudi tena Dar es Salaam ili tuweze kumaliza kila kitu katika mambo yako.
Nashukuru sana.
Nikupongeze ama nikupe hongera kijana wangu kwa kuweza kufata masharti vizuri.
Asante sana mzee wangu, japo haikuwa rahisi. Asante sana, shukuru sana.
Kijana, umefanya kazi nzuri sana.
Asante sana mzee wangu, na kama hivi unavyoona nimerudi ofisini, japo wafanyakazi wenzangu wote wakiniona wananuna.
Wache wanune na watanuna sana. Hakuna anayekuweza kwa sasa hivi.
Kweli kabisa mzee wangu, na kinachoniumiza sana ni kuhusu Naomi anaota ndoto mbaya kuhusu mimi. Amekuwa ni mtu ambaye anakosa amani sana kuhusu mimi.
Hivyo ni vitisho tu kijana. Na jambo nitalolifanya leo litakuwa limemaliza kila kitu kati yako wewe na mimi. Utakuwa unidai na mimi wala sitokudai.
Yaani mume wangu, hivi unajua hichi kipindi tumeishi maisha ya ovyo sana. Hatujawahi kabisa kufikiria hata kufanya usafi wa nyumba.
Ni kweli mke wangu, unajua maugomvi sio mazuri.
Mungu atuepushe jamani. Hasa mbona umesimama hapo unaniangalia? Unaangalia nini? Si ufute kochi hapo. Jana makochi yako mangapi hapo?
Hivi unajua we mjinga nakupenda sana.
Umeviona hivi vifaa?
Viungo mzee.
Hivi unaviona vyungu kwa macho yako ya kawaida, lakini hivi sio vyungu. Umenielewa?
Sawa mzee.
Hivi ni vifaa maalum kutokea kuzimu.
Sawa sawa mzee.
Kijana wangu, kabla sijakupa maelekezo, naomba nikupe masharti makali ambayo ukiyavunja hakuna binadamu yoyote anayeweza akaja akakusaidia.
Na mzee wangu nadhani unanielewa upande wa masharti. Niko vizuri sana. Nitafata kila utakachoniambia. Na mimi hakuna sharti ambalo litanishinda.
Mimi mjinga?
Sio hapo we mjinga.
Ronald, unaniita mimi mjinga?
Sasa kwani ukubali kwamba wewe ni mjinga?
Wewe unijui kumbe wewe.
Nini sasa mke wangu? Nini?
Nitakupiga ujue.
Okay, sawa, nipige.
Nitakupiga.
Si nimekwambia nipige au?
Shauri yako nisije nikakuumiza hapa. Mr. Andrew akanipeleka jela bure, akasema umemuumiza mwanangu Ronald Andrew.
Rita. Rita. Unajua naweza nikakuvumilia kwa utani wote ambao unaweza kumtania mke wangu, lakini sio kuhusiana na Mr. Andrew. Unajua Mr. Andrew amefanya kitu ambacho ni cha ajabu sana. Mimi nimeshuhudia maumivu ambayo aliwapitia baba yangu, ambayo Mr. Andrew ndo ambaye alimsababishia. Kwa kila nikikumbuka waga najisikia maumivu makubwa sana.
Wewe huna makosa, mama yako ndio mwenye makosa. Nimeishi kwenye ndoa hii miaka yote, leo ndo nagundua kuwa wewe sio mwanangu.
Sana. Alafu kinachonisikitisha zaidi, mtu aliyezaa naye ni rafiki yangu wa karibu. Naona aibu hata kusema.
Lakini binadamu wengi ndo wako hivyo. Yaani utaumizwa na mtu ambaye ni wa karibu kabisa wala hawezi kutoka mbali.
Sasa nataka unisikilize kwa makini. Hivi vifaa hakitakiwi hata kimoja kuvunjika. Sawa? Kikivunjika hata kimoja hichi, utaingia kwenye matatizo makubwa sana.
Haina shida mzee wangu. Nitavilinda hivi vifaa, hakuna hata kimoja ambacho kitavunjika.
Una uhakika kijana wangu?
Ndiyo mzee wangu.
Nilimwamini akasaliti, ukasamehe, akafanya tena na tena na tena.